Mtazamaji wa Habari Maalum Television, kwa takriban siku 4 tulikuwa tumepiga kambi katika kanisa la FPCT Center Shinyanga hapa, ambapo kulikuwa na kongamano kubwa la watumishi na wake zao kuanzia tarehe 27 na leo tarehe 30 siku ya Ijumaa imefikia hitimisho la kongamano hili, ambapo lilikuwa limeandaliwa na Umoja wa Wake wa Watumishi wa kanda hii ya Shinyanga, na wao kipekee wakawaalika waume zao ili kwa pamoja waweze kushiriki kongamano hili, na lilikuwa likifundisha, kulikuwa likiongozwa na askofu mkuu wa kanisa la FPCT nchini Tanzania, Askofu Steve Mulenga, yeye pamoja na walimu wengine akiwemo makamu askofu mkuu wa kitaifa, lakini pia askofu mkuu wa jimbo hili na makamu askofu mkuu wa jimbo hili la Shinyanga. Wote kwa pamoja walikuwa kwenye kongamano hili wakishirikiana kufundisha masomo mbalimbali ikiwemo jinsi gani ya kuishi kama watumishi na kuendesha huduma. Na leo kama unavyoona hapa ni tamati, watu wanahagana hapa. Nataka kujua kutoka kwa viongozi mbalimbali wao kwa ujumla wamewezaje kuliona kongamano hili, kitu gani ambacho wamejifunza, kitu gani ambacho wameondoka nacho ili kwenda kufanya kazi huku ambapo wanaanza maisha haya mapya baada ya kongamano hili.
Kwanza tunamshukuru Mungu. Mwaka jana tulikuwa tuna kongamano la wake wa watumishi kanda ya Ziwa, na kongamano lile tulifanya kule Mwanza katika kanisa la Kitangile. Wamama walikuwa wengi, na hoja kubwa ya wamama ilikuwa wanatamani sana kuwa na waume zao, kwa maana wainjilisti, wazee, wachungaji, viongozi, maaskofu wawe na wake zao tunapofundisha semina za mtumishi na mke wake. Hasa hilo hasa ndio jambo lilifanyika, na wameandaa wao wanawake wa kanda ya Ziwa. Mimi nilipewa mwaliko tangu mwaka jana na nilipewa hizi tarehe. Kwa hiyo mimi kufika hapa ni nafasi yangu kabisa kama kiongozi kwa neema ya Mungu wa kanisa letu la FPCT.
Pengine kwako umelionaje kilichofanyika hapa kinaweza kikaleta mwamko wote katika huduma na kwa watumishi pia?
Mwamko ni mkubwa sana kwa sababu tatizo ambalo tuko nalo ni wachungaji na wake zao, watumishi na wake zao kuto kujua nafasi zao. Tunapofundishana au tunapoangalia neno la Mungu linatuonyesha nafasi ya mwanamume, nafasi ya mwanamke. Mara nyingine unaweza kukuta watumishi wa Mungu, mchungaji na mke wake, wanashindania mambo madogo tu ambayo wangeweza kuyaelewa tu na kila mtu akajua nafasi yake, wangefanya kazi hii katika ufanisi mkubwa sana. Na lengo la kanisa letu la FPCT, na sio sisi tu FPCT na makanisa yote, ni mwanamume mchungaji pamoja na mke wake au mke wa mchungaji, kila mtu ajue nafasi yake ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi ulio mzuri. Mwamko unaonyesha kwa sababu wachungaji wengi wamehudhuria, na hii ni wanawake watumishi wamewaalika waume zao na wamekuja. Kwa hii yenyewe tu inaonyesha ni uamsho mkubwa sana.
Sawa. Pengine kwa kumalizia, tupe summary kidogo, kuna wito wote ambao ungependa kutoa kwa watumishi na watumishi kuhusiana na hii kinachoendelea, kwamba mafundisho haya yasiishie hapa? Pengine
Mafundisho haya kwa kweli ni mwendelezo, tunazidi kuendelea nayo. Nilikuwa nikifundisha habari za Petro alivyozungumza pale, enyi waume mkae na wake zenu kwa akili. Kuna tafsiri nyingi sana ambazo watu wamekuwa nazo, wanafikiri mwanamke hana akili labda, kwa hiyo mwanamke ni chombo dhaifu, kiungo dhaifu. Wanafikiri namna hiyo, lakini haikuwa na maana hiyo. Sasa unaona tumejifunza na tumejenga uwezo, tumejenga ufahamu, na ninaliona kanisa na waliosikia, watumishi waliokuwepo hapa wataendelea kupata ufahamu wa hali ya juu, kujua mwanamke ana nafasi gani katika utumishi wake na mwanamume ana nafasi gani katika utumishi wake. Hiyo imenidhihirishia tulipokuwa tuna maswali. Wanawake wengine wanakosa nafasi za kutembea, wakati mwingine tena waume zao wanakosa nafasi za kusikilizwa. Wachungaji au watumishi wa Mungu tumekuwa busy sana na kazi ya Mungu. Tunaona kwamba huo ndio wito wetu mkubwa kuliko kujua kwamba wito wetu unashirikisha pamoja na wenzi wetu tulionao. So wito wangu ni huu, kila mchungaji, kila mtumishi wa Mungu afanye kazi pamoja na mke wake. Hii haina maana wasimame kwenye madhabahu kwa pamoja, haina maana kila watakapokwenda wawe pamoja, lakini ajue huyu ni kiungo cha muhimu sana. Ana nafasi ya kwake kama mwanamke kwa mume wake mtumishi wa Mungu, na mwanamume ana nafasi yake kama mtumishi kwa mke wake. Petro anasema ishini enyi waume, ishini na wake zenu kwa akili. Akili zinakupa kufahamu, zinakupa kuelewa nini kifanyike, kipi kitangulie, kipi kifa. Je, hili hapa nifanyeje? Hapa nimezungumza na mwenzangu ameenda mahali fulani. Akili zianze kutumia, nitumie namna gani turudi kwenye level ya kawaida. Ndio anazungumzia hiyo Petro, sio kwamba mwanamke hana akili. No, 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 kama mwanamke asingekuwa na akili, basi tukubaliane na mimi ya kwamba yule jamaa Nabali, hata hiyo mifugo yote ingekuwa imeharibika kwenye familia yake. Si ni kweli eh? Si ni kweli jamani? Kwanza soma tu Biblia. Biblia inazungumzia yule jamaa alivyokuwa mkorofi. Inaonekana mama alikuwa makini kuhakikisha mali zinakwenda. Anaweza kuishi na huyu mwanamume, ila hasemi ni mimi naishi na pepo, sijui naishi na mwanamume hana akili. Hayo maneno ya huyo mwanamke yanatoka kwa busara, hazungumzi mambo ya namna. Ni Biblia ndio inatuonyesha hivyo. Alitamka neno moja tu huyu mama, ukijaribu kufuatia ni pale alipokuwa anaokoa maisha ya nani? Ya Nabali. Ndio akamwambia Daudi, usimhesabie huyo alivyo sawasawa na nini? Na jina lake. Lakini alikuwa hata hivyo anaokoa maisha ya nani? Ya mume wake. Kile kisa sisi tunakifahamu jamani. Yule mama Daudi ametuma watu waje wachukue chakula kidogo watumishi wake, na Biblia inasema wale watumishi wakafukuzwa. Na huyu Nabali akasema ni wafalme wako wangapi wanatujiajia kutuchukua chakula? Nendeni zenu, ondokeni hapa. Wale watu wakafanya nini? Wakakimbia. Kumbuka wanatoka kwa mfalme Daudi. Wale watu wakaondoka. Walipoondoka, huyu jamaa akaenda kunywa pombe, akaendelea kufurahia. Mmoja wa watumishi wake akamfuata mama na akamwambia, mama, leo huko kwenye kuchunga, kwenye kukata manyoya, kuna watu walitumwa na Daudi, mzee amewatukana na hawa watu wameondoka. Ninavyoiangalia hali ilivyo, sijui kama tutasalimika. Yule mama, Biblia inasema yule mama aliposikia yale maneno hakwenda kwa mume wake kumkaramkia kama sasa wewe ni mwanamume gani unatukana tu watu wala hujui unaowatukana. Alifanya namna hiyo? Alifanya hivyo? Hakufanya hivyo, kwa sababu alikuwa na akili njema, akajua hili tatizo ngoja tulitatue. Ndio mambo ya kusaidiana. Nimegundua mwenzangu ana mapungufu haya, ngoja niokoe maisha ya mwenzangu.
Kama nilivyokuambia, leo kongamano limehitimishwa na hapa nimekutana na mwenyekiti wa ushirika wa wake wa viongozi kanda hii ya Shinyanga, kanda ya Ziwa wanasema. Nataka yeye atueleze kwa undani zaidi ni kipi hasa kimetokea hapa, lakini mpaka leo kufika mwisho wa kongamano hili, lipi ambalo wao wameliweza kujifunza lakini kuyapata kutoka katika kongamano hili. Mama mtumishi, habari?
Nzuri.
Naam, kwanza watazamaji wangependa tukufahamu kidogo.
Mimi kwa majina naitwa Ana Zefania, mama askofu wa jimbo la Mwanza, lakini kwenye ushirika huu ndio mwenyekiti wa ushirika wake za watumishi kanda.
Ni kongamano ndio limeisha, lakini kabla hatujaongea kuhusu kongamano, tunataka utueleze kidogo kuhusiana na huu ushirika wa wake watumishi. Hii ni nini hasa, umeanza lini, kitu gani kiliwasukuma mpaka mkaweza kuorganize ushirika huu?
Hapo mwanzo huu ushirika hatukuwa nao, lakini baada ya kukaa tukaona sasa, kwa sababu sisi kama wamama watumishi tukaona tunaposhiriki kwenye makongamano ya wanawake tunajumuisha kama wanawake tu wote, lakini tukaona sasa hatuna sehemu ambayo tunaweza tukaongea kama wamama watumishi kwa kukubaliana, kushauriana. Ndio tukaona kwamba tuanzishe hiki chombo ambacho kitatusaidia wake za watumishi kusaidiana, kutiana moyo, lakini pia kuombeana kwa huduma tulio nayo. Na sehemu kubwa ambayo huwa tunabezi sana ya kuombea watumishi wa Mungu ambao tunatumika nao, kuombea kanisa na kuombea huduma ambayo pia Mungu ametupa, maana tunatumika pia na wababa. Lakini hapo mwanzo haikuwepo, ilikuwa ni vigumu sana ile kuafikiana. Unajua, mnapokuwa mmekusanyika pamoja inakuwa rahisi, huyu ataleta ushuhuda wake, huyu ataleta mambo jinsi wanavyofanya huko kwa utumishi. Kwa hiyo inakuwa rahisi tena kuendesha utumishi huu.
Okay, sawa. Na ni lini hasa ambapo mlianza ushirika huu na hili ni kongamano la ngapi kufanyika?
Kwa kongamano kikanda limekuwa ni la pili, ila kimajimbo tumeanza tuna muda kama tuna miaka miwili kule nyuma. Lakini kwa ushirika huu kama kanda, hii ni mara ya pili. Tumeanza mwaka jana tukiwa wanawake peke yetu, lakini tukaona kumbe tukifundisha wamama peke yetu haipendezi sana. Kwa hiyo tukapata maono kama viongozi kwamba ni vizuri tukusanyike pamoja na watumishi wa Mungu tunaotumika nao, tupate mafundisho kwa pamoja. Na hii kweli tumeianza wiki hii na hata kufikia leo hitimisho, tunamshukuru kweli Mungu kwa yale tumepokea ni mengi na ni mazuri ambayo yatatusaidia kiutumishi pia.
Okay, sawa. Toka tarehe 27 tuko hapa na leo tunafikia hitimisho la kongamano hili. Nataka utupe tathmini ya kongamano hili, umelionaje mwitikio wa watumishi na wake zao, lakini ni yapi hasa ambayo umeanza kujifunza na mnasema tunaondoka nayo kwenda nayo nyumbani?
Kongamano hili Limekuwa zuri, ingawaje wanasema mwanzo ni mgumu, kwa mwitikio umekuwa sio sana kama vile tulivyofanya mwaka jana. Wanawake peke yetu kama wamama watumishi tulikuwa wengi, lakini baada ya kupata haya mawazo na maono haya tukaona tushirikishe na wenzi wetu tuonao katika mafundisho. Lakini wanavyosema mwitikio nani ile mara ya kwanza mwanzo ni mgumu, lakini kwa ujumla tunamshukuru Mungu, hata kama ni mara ya kwanza watu wameitikia sana, wamejitahidi kwa sababu ni mara ya kwanza. Kwa hiyo tunayo imani kwa mara nyingine, kama ni mwaka kesho au mwaka mwingine, watakuwepo zaidi. Na watu wamefurahia sana mafundisho, maana tumekuwa tukipokea mrejesho tunapokuwepo nje, tunasikia watu wanavyozungumza kwamba tunashukuru mafundisho yamekuwa mazuri. Kwa hiyo mwitikio wa watu umekuwa mzuri, lakini tumefundishwa utumishi kwamba tuna sisi kumbe inapaswa kutumika sisi na wababa ambao ni wenzi wetu, tutumike pamoja. Ni mambo mengi ambayo tumejifunza pia ya mahusiano, jifunza ndoa za Kikristo sawa, lakini tumefundishwa ndoa ya watumishi natakiwa iweje. Yeah, kwa hiyo tumepokea mengi kwa kweli.
Sawa, leo hapa tumehitimisha, lakini pia nadhani jambo hili litakuwa ni endelevu. Wito wako pengine kwa watumishi na wake za watumishi yanapotokea makongamano kama haya?
Yaani wito wetu kabisa, tunatamani kama ingekuwa ni uwezo kabisa, kama tukitangaza ni semina itakuwa ni ya jimbo au ya kanda, tunatamani wale wahusika wa kanda wote wafike wahudhurie, maana hiki tulichojifunza tunatamani sana kama kanda yote ingefundishwa haya, nafikiri uponyaji ungeonekana kabisa kwa zaidi. Ingawaje hata hawa watu waliopokea wataenda kuuwasha moto, mambo yatakuwa vizuri, lakini tunatamani kwa mara nyingine mwitikio uwe zaidi ya hapa. Na sisi tumeomba wenye kutusaidia ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kwa mara nyingine tutakapokuwa tumepanga, tutaipeleka mapema sana kwa watumishi wa Mungu ili kwamba watu wahimizwe kuwepo kwenye ushirika huu pia kwenye semina.
Sawa, kwa kumalizia, pengine leo limeisha hili, lingine ni lini hasa pengine wanaosikiliza watumishi na wake zao waanze kujiandaa mapema?
Sisi kwa sababu tumeona ili kwamba watu wahudhurie, huwa tunalipa kwa mara nyingi tumetumia kwa kulipa mwaka mzima. Kwa maana mwaka jana ilikuwa mwezi kama wa 8 ndio tukapanga kwamba mwaka kesho tuwe na kongamano lingine kama hili. Kwa hiyo hata sasa, hata kama kabla hatujakaa kwenye tathmini, tunapanga kongamano lingine liwepo kwa mwaka kesho. Mwaka kesho liwepo, hata kama hatutafaulu ya kanda, lakini lazima liwepo. Tunaweza kupanga hata kwa majimbo. Tutakaa sisi kanda tuwape majukumu watu wa majimbo, ila semina isipite mwaka bila kufanyika, ifanyike huko majimboni.
Pale kanuni ya mahusiano yanayomwongoza mwanamke kumtii mume wake, anaambiwa amtii mwanaume kama vile kanisa linavyomtii Kristo. Sasa kumbe mahusiano ya mama watumishi, mahusiano ya wachungaji na wenza wao, lazima wawe wanaielewa Biblia, kwa sababu kanuni zao ziko kwenye Biblia. Kama mwanamke huyu hajui kumtii Kristo, ambaye yeye maana ni kiungo katika kanisa, ni mwili katika kanisa. Kama kanisa huyu mama mchungaji huyu, mama mtumishi huyu hajui namna ambavyo anapaswa kumtii Kristo, wala hawezi kumtii mume wake kama vile Mungu anapenda. Kumbe tunatakiwa kujua kanisa linavyomtii Kristo, linamtii Kristo kwa namna gani, linamtiije? Ndipo hapo mwanamke, mke wa mtumishi, mke wa kiongozi anavyopaswa kuwa na tabia hiyo, na kanuni hiyo ndiyo imuongoze akapate kumtii mume wake kama kanisa linavyomtii Kristo.
Maji, tuko hapa kuongea na baadhi ya washiriki wa kongamano hili la watumishi na wake zao. Watuambie wao ni yapi hasa ambayo wameweza kutoka nayo, ikiwa leo ni hitimisho la kongamano hili kanda ya Ziwa.
Mimi naitwa Mchungaji Ephraim Kumbo, niko hapa Shinyanga, naongoza kanisa la FPCT Parish ya Antiochia City Church. Na mshukuru sana Mungu wa neema. Nasema Mungu wa neema kwa sababu kupitia kongamano hili la semina za kina mama na kina baba pamoja zimenifungua ufahamu. Moja ambayo jambo ambalo nataka kulisema ni ile kuishi na mwanamke kwa akili. Mimi namshukuru sana Mungu kutupa kongamano hili. Naomba tu Mungu atusaidie tena, tuendelee tena na tena, ili tuendelee kuboresha ndoa zetu kwa faida yetu sisi wenyewe.
Hapa tumejisikia vizuri, tumehudumiwa na Mungu, tulikuwa na walimu wazuri ambao wametufundisha maneno ya Mungu. Ninaamini kwa mafundisho haya Kuna vitu tumepokea na tunayafanyia kazi sasa, hatutakuwa kama tulivyokuja.